Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Sisi kama kawaida ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yote yanayojiri hapa nchini kwetu Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka lako ni rahisi pia ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni moja, ni kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata. Unabonyeza tu hilo alama limeandikwa subscribe lenye kala nyekundu na unabonyeza alama la kengele ili tunapotoa habari upate notification. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 12 mwezi ni wa 9 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutaziangazia huku Mukoko, Uvira, Sake, Nord Kivu na mahali kwingine ambapo tutakupeleka kwenye uwanja wa mapambano na kukuambia mengi yanayoendelea kuripotiwa hapa kwenye ardhi ya Kongo. Habari zinazotoka Sake huko Nord Kivu. Habari zetu tumezianzia huko Nord Kivu. M23 ilikuwa ikitoa siku kadhaa na muda uliojulikana ili wazalendo walio huko waweze kujisalimisha kwenye mikono ya M23. Katika siku walikuwa wamepewa wazalendo, zimesalia siku 3 ili waweze kuweka silaha chini na kujisalimisha kwenye mikono ya jeshi la M23. Na M23 inaenda kusisitiza ya kwamba hizi siku 3 zikiisha, kama hawajaweza kujiunga na kundi hili la M23, wataweza kushambuliwa na jeshi la M23 bila tatizo na bila shida yoyote na bila huruma yoyote, kulingana na tangazo la kundi hili la M23. Tukiwa huku Nord Kivu, hacha tuelekee huko maeneo yaliyo karibu na Walikale. Pinga ni eneo lililo huko Walikale ambapo M23 inaendelea kuzingira mji wa Pinga uliye Walikale. Na ikumbukwe ya kwamba Pinga hii ni eneo nzuri kwa wapiganaji wanaoidhibiti. Muda wote Pinga inaweza kuanguka kwenye mikononi ya waasi wa M23. Pinga hii ikumbukwe ya kwamba ina uwanja wa ndege na ni mahali ambapo ni strategic kwa mapiganaji wanaopigana. Kwa hivyo habari zinatoka huko zinasema ya kwamba kulingana na vile M23 inaendelea kusonga ikisongelea mji maeneo haya ya Pinga na kuizingira, muda wote inaweza kuwakamata. Uganda nao wanaendelea kupigana na jeshi la ama na magaidi ya ADF NALU ambao wanaopatikana huko Beni na maeneo ya Bunia. Habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi la UPDF ambalo ni jeshi la Uganda linaendelea kusonga na kuwapiga kundi hili la ADF NALU wakielekea mjini Kisangani. Hii nayo ina dalili nyingine na ina ujumbe mwingine. Wenda jeshi la taifa FARDC wasipoangalia vizuri waseme ya kwamba wana operation moja na jeshi la Uganda, na jeshi la Uganda hili linaendelea likielekea huku Kisangani.
Hii inaweza kuwa mbaya zaidi upande wa jeshi la serikali na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na isisahulike ya kwamba kundi hili, jeshi hili la Uganda ama nchi ya Uganda pamoja na nchi ya Rwanda inashutumiwa na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuwa Rwanda na Uganda wanaunga mkono jeshi la M23 Twirwaneho. Ijapokuwa Rwanda, Uganda wanakanusha madai hayo, lakini hata Umoja wa Mataifa, mashirika ya kimataifa katika ripoti zao tofauti zinathibitisha ya kwamba Rwanda na Uganda zinasaidia waasi hawa wa M23. Kwa hivyo ni jambo la kuchunguza kuona ya kwamba jeshi la Uganda likisema ya kwamba linapiga ADF NALU na wanaelekea Kisangani, hiyo inaweza kuwa njia moja ya kurahisisha mpango wanao wa kuyadhibiti maeneo kadhaa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni jambo la kuchunguzwa sana. Wazalendo wajisalimisha Minjenje ama Mianja Masi huko Masisi. Jana wameonekana kwenye social media, Willy Ngoma akifanya nao interview. Ni kumaanisha ya kwamba tumeona ya kwamba katika mitandao ya kijamii wazalendo wengi waliojisalimisha kwa hiari yao, si matekwa, bali walijisalimisha kwa hiari yao wakijiunga na kundi hili la M23, ambapo walikuja wakiwa na vifaa vingi mkiwemo silaha nzito ama kubwa kama mortier 80 na silaha kama 12. Hizi zote wamekuja nazo na kuweza kujisalimisha wakiwa na vifaa hivi. Hawa ni wazalendo ambao walikuwa wameelekea kwenye maeneo hayo ambayo kundi hili la M23 limeweza kuyadhibiti, na ni jambo ambalo linaonyesha kwamba kuna udhaifu na upungufu kuona jeshi la wazalendo wakijiunga na kundi la M23 wakiwa na silaha kama hizi. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, uweze kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uweze kuwa na uwezo wa kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha njia ni moja, hakuna njia mbadala. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. M23 walikuwa wamealikwa kwenye mkutano huko Geneva. Hii pia inathibitisha ushindi wa waasi hawa wa M23 ambapo ilikuwa inasemekana kwamba ni magaidi. Kwa hivyo wakianza kualikwa huku Geneva ambapo wamepatana na wakilishi wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hii yote inaonyesha pia ya kwamba kuna shida kubwa kundi hili ambalo linaloitwa magaidi likiwa linaitishwa katika mikutano huko Geneva, kumaanisha ya kwamba mambo siyo rahisi. Na ikumbukwe ya kwamba hii ndiyo grupu ya kwanza ya rebeli ambayo inaitwa kwenye mkutano huu. Kahwera huku tuko Sud Kivu katika tarafa la Fizi, vijiji vya Kahwera karibu na mji wa Minembwe kumeweza kuripotiwa mapambano makali ambapo jeshi la taifa FARDC wazalendo wameweza kushambulia eneo la Twirwaneho linalopatikana huko Kahwera. Jeshi hili la wazalendo FARDC walitoka akse Nyabibugu, Ibumba na Gashasha na kushambulia kundi hili la M23 Twirwaneho wanaopatikana maeneo hayo, lakini habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi la Twirwaneho limeweza kuwarudisha nyuma. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Kongo Yetu News TV.